Chama cha ushirika wa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kijiji cha Mgusu kilichopo mkoani Geita kimepongeza juhudi za serikali katika kuhakikisha sekta ya madini inanufaisha wananchi wake. Ukilinganisha na sekta hiyo inachangia pato la taifa kwa asilimia kubwa, ikiwemo kutoa ajira kwa watu wengi. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa chama hicho Zakaria Nshoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea mgodi huo na kuzungumzia mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa upande wa sekta ya madini.
Kwa jina naitwa Zakaria Nshoma, ni katibu mkuu Mgusu Miners. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Bi Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake nzuri katika kuboresha sekta ya madini kupitia waziri wa madini ambaye ni Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, kwamba amekuwa karibu sana na wachimbaji, lakini kwenye sekta ya madini ameinua kwa hali ya juu sana, na hivyo kuona sasa sekta ya madini inachangia kwenye pato la taifa karibu 6% na kuendelea. Kwa hivyo basi sisi kwetu sisi kama wachimbaji tunaiomba serikali irudi chini, isikilize matatizo ya changamoto mbalimbali za wachimbaji. Lakini lengo katika nchi yetu ya Tanzania, sekta ya madini imekuwa ni sehemu kubwa inayoajiri watu wengi. Nikichukulia katika eneo letu tu pekee yetu, takriban zaidi ya watu kama 3,000 mpaka 4,000 kwa siku wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo tukiwa na leseni nyingi kwa wachimbaji wadogo wadogo, maana yake ile kukosa kwa watu ajira itapungua, maana yake watu watakuwa na shughuli za kufanya katika leseni zao. Hivyo kwangu mimi nimpongeze, lakini ndio kumtia moyo kwamba anao majukumu makubwa, lakini sekta zote ni muhimu, lakini sekta ya madini itazame kwa jicho la kipekee sana.
Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa chama hicho Masabile Modesti amesema kuwa hakuna mapinduzi yoyote walioyaona kwenye sekta ya madini. Badala yake, Rais Samia Suluhu Hassan anatembelea nyayo za mtangulizi wake hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli za kuwapa moyo wananchi waendelee kuchapa kazi kwa bidii na kutoogopa mtu yoyote.
Jina naitwa Masabile Modesti Masabile, ni mjumbe wa bodi na ni mwenyekiti Mgusu Miners kwa kipindi cha miaka 3. Mimi naona hakuna mapinduzi ambayo yametokea. Asilimia kubwa tunaona mama anafuata nyenzo za marehemu John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu hakuna kilichobadilika. Haki iko pale pale, dhahabu tunazidi kuiuza kwa bei ile ile iliyokuwepo na asilimia kubwa inazidi kuongezeka bei. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna tofauti yoyote ile. Labda tofauti kubwa kwa mama nayoiona, anazidi kutuboreshea tu sehemu za mashule, vituo vya afya, sehemu ambapo kulikuwa hakuna vituo vya afya nafanya mama watu wanapata vituo vya afya. Pia sehemu tunaangalia kwenye MyTV kwenye mikoa mbalimbali mingine huko alikuwa na kilio cha maji, mama anajihakikisha anaweka maji, watu wanatoka kwenye changamoto za kushinda wana ndoo kichwani.
Nao wakazi wa kijiji hicho wamesema kuwa katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan hakuna mchimbaji mkubwa anayewatambia kwa kuchimba maeneo yao kwa madai ana uwezo mkubwa wa kifedha, badala yake fursa hiyo wanaipata wote. Huku Joseph Alebabu, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wanawake katika mkoa wa Geita, akisema kuwa kutokana na rais ni mwanamke, hakuna mfumo dume kama zamani ambapo wanawake ama wananchi ambao ni wanyonge walionewa.
Shughuli zenyewe ni nzuri kama hizo unazoziona za kuosha, kama unavyoosha dhahabu hivi, kama unavyotuona hapa sasa hivi. Zenyewe shughuli zinaendelea vizuri. Mimi naona kama uko vizuri. Sijaona kwa sababu maendeleo kama kawaida na yanaendelea. Mimi sijaona kama vile hakuna kinachopungua pale kwa rais. Uongozi uliopo uko vizuri. Tena tunausifia sana, kama ukibaki hata kama ni miaka 10 mbele tena. Majukumu yao yako vizuri, kazi zao ziko vizuri. Yaani kuhusu uongozi mimi sina la kuongea zaidi, uko vizuri yaani kiasi cha kwamba hata kama mimi naomba hata kama ukiongezewa mara 20 zaidi ya hapo.
Mimi naitwa Lucia Sospita, ni mkazi wa hapa hapa, lakini namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutuongoza katika hatua hii tulionayo. Utekelezaji wake ni mzuri kweli, na mimi niko hapa, tunajishughulisha hapa kazi, lakini kazi yetu inaendelea vizuri kweli. Tunapofanya kazi tunapata hela ya kujikimu mahitaji yetu. Tunamshukuru sana hata anayetuendesha hapa mgodi huu Mgusu Miners, Na penyewe anatuendesha kwa ukarimu sana, kama habagui yoyote jinsia. Nilivyo hapa mimi ni mlemavu, lakini ananipa mahitaji yote. Unayofika shida unamuelezea, na kazi unayofanya hapa na penyewe ananitimizia.
Kwa kweli urasimu ule uliokuwepo zamani haupo tena sasa hivi, kwa sababu watu wameshaelimishwa vya kutosha na pia wameanza kuchukua maeneo wanawake peke yao. Kwa hiyo utakuta wale wanaume ndio wanakuja kuomba kazi, kufanya kazi kwa wale wanawake. Kwa hiyo hawawezi wakawaambia tena wanawake kwamba mna mkosi msiingie kwenye maduara. Sasa utakapokuja maduarani, umekuja kwenye eneo langu la kazi, klempu yangu, maduara yangu ninayochimba. Kwa hiyo huwezi ukaniambia nikuondokee, nina mkosi, nina bahati, nina bahati, nina baraka, ndio maana umekuja kuomba kazi. Kwa hiyo sasa hivi ule unyanyapaa umepungua sana, tofauti na zamani. Tulikuwa haturuhusiwi kuingia maduarani. Kuna eneo lililokuwa linaitwa Mgusu, ilikuwa ni marufuku kabisa wanawake kuingia pale. Walipata hela nyingi sana, lakini hakuna mwanamke aliyefaidi sehemu ile.
Kutoka mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohabu TV.